Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ya kusisimua ambayo imeweza kuwagusa wanamichezo wengi nchini Tanzania ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika, ambapo tamko hili ni kuhusiana na leseni za makocha kuelekea katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu mpya wa mwaka 2021 2022. Kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa na nchi nne, huku kwa upande wa visiwani Zanzibar tukiwakilishwa na nchi moja, ambapo tunawakilishwa na timu moja. Tukiangalia kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa na timu ya Simba na Yanga, ambapo timu hizi zinakwenda kushiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa timu ya Biashara pamoja na Azam, wao wanakwenda kushiriki Kombe la Shirikisho barani Afrika, huku KMKM kutokea Zanzibari na wao wanakwenda kushiriki Kombe la Shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika mashindano haya kuna taarifa si nzuri, hususan kwa kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba wana kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa, na kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko zito kuelekea katika mashindano haya ambapo kocha Didier Gomes Da Rosa hatoruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club na atalazimika kukaa jukwani, ambapo Shirikisho la Soka barani Afrika CAF limetoa orodha ya makocha ambao hawaruhusiwi kukaa kwenye benchi kwenye mechi za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na Kombe la Shirikisho, wanapaswa kukaa jukwani. Kwenye hiyo orodha yupo kocha wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa ambaye anatakiwa kukaa jukwani mechi za CAF Champions League. CAF wanataka kocha mkuu awe na leseni ya UEFA A Pro ambayo ni sawa na CAF A. Didier Gomes Da Rosa ana leseni ya UEFA Diploma A na inatakiwa kuwa UEFA Diploma A Pro ili aweze kukaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club, ambapo vyama vya soka vinavyoongoza vilabu vitajwa orodha, basi TFF washapewa taarifa mapema kwamba makocha hawa hawaruhusiwi kukaa katika benchi la ufundi lolote lile. Hizi si taarifa nzuri kwa kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine hata kocha wa KMKM wa Zanzibari Ame Hamisi yeye ana CAF B diploma, kwa hiyo wanahitajika kwenda kusoma ili waweze kukaa katika benchi la ufundi. Hizi si taarifa nzuri sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukimwangalia kocha Didier Gomes Da Rosa ni miongoni mwa wakocha ambao wameweza kuisaidia Simba kufanya vizuri katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Ndio hivyo CAF wameweza kutoa tamko hilo na uongozi wa Simba umeweza kuthibitisha kwamba CAF wametoa taarifa hizo, na baada ya CAF kutoa taarifa hizo, basi uongozi wa Simba umeweza kutoa tamko zito kuhusiana na CAF kuongelea swali kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Ezekiel Kamwaga ameweza kufunguka maneno mazito kwamba hizi taarifa walikuwa nazo mapema na hawana shaka kabisa kwamba Didier Gomes Da Rosa atakwepo katika benchi la ufundi kwa sababu taarifa hizo walishazijua tokea msimu uliopita. Kwa hiyo maandalizi ya kocha Didier Gomes Da Rosa kusoma tayari yameshaanza, na ifahamike kocha huyu inavyosemekana kwamba kwa sasa hatokaa katika mechi inayofuatia ya Simba Sports Club, ambapo mechi itakuwa ni ya mzunguko wa pili, lakini kuanzia mwakani Januari huenda kocha Didier Gomes Da Rosa akakaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Tunaona kwa upande mwingine makocha wanasaidia sana wanapokuwa uwanjani kwa sababu wao ndio wanaotoa maelekezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha Didier Gomes Da Rosa yeye kwa sasa hatakuwepo katika benchi la ufundi kutokana na kukosa vigezo hivyo ambavyo tumeweza kukutajia hapo awali, na kwa upande mwingine yeye atakaa jukwani na kutoa maelekezo. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, huenda kocha Suleimani Matola ndiye atakayechukua jukumu la kuiongoza klabu ya soka Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia yeye ana leseni B na kocha Kocha msaidizi anatakiwa kuwa na leseni B ili aweze kukaa katika benchi la ufundi, na tayari Matola aliweza kusoma na kumaliza elimu yake ya leseni B kule mkoani Morogoro, ambapo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu ndiye huenda akavaa uhusika wa kiongoza kikosi cha Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio hivyo, CAF wameweza kumzuia kocha Didier Gomes Da Rosa wa Simba kukaa katika benchi la ufundi kutokana na kukosa vigezo, ambapo kwa sasa viwango hivyo vinahitajika UEFA A Pro ambayo ni sawa na CAF A, lakini Didier Gomes Da Rosa yeye ana UEFA Diploma A. Kwa hiyo kwa sasa anahitajika kwenda kusoma ili aweze kukaa katika benchi la ufundi. Hebu dondosha maoni kutokana na rungu zito hili ambalo Simba wameweza kukutana nalo. Unawashauri nini Simba? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.